Philip Mpango, mtoto wa mkulima aliyeukacha upadri na kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa Rais Samia Suluhu. Alizaliwa katika familia ya kimasikini, baba yake akafariki akiwa bado mdogo na kusababisha alelewe na mama pekee. Alikuwa na ndoto za kuja kuwa padri, baadaye wito ukamshinda na kuamua kuelekeza nguvu kwenye masomo. Akapiga kitabu mpaka kupata PhD. Hayati Magufuli akamtoa chuo kikuu cha Dar es Salaam na kumuingiza kwenye siasa, na sasa amepitishwa kuwa makamu wa rais. Mara baada ya kifo cha hayati Daktari John Pombe Magufuli aliyefariki dunia Machi 17 mwaka 2021, aliyekuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan aliapishwa na kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama vile katiba inavyosema. Mara baada tu ya Mama Samia kutangazwa kuwa rais, gumzo kubwa lilikuwa ni nani atakayeteuliwa kuwa makamu wa rais. Hivyo majina mengi yalitajwa, lakini hatimaye Machi 30 mwaka 2021 jina la Philip Isidori Mpango liliwasilishwa bungeni na mpambe wa rais ADC na kukabidhiwa kwa Spika Job Ndugai baada ya Rais Samia kulipendekeza jina lake na kupitishwa na chama chake cha CCM. Kazi iliyobakia ilikuwa ni kwa wabunge kulipigia kura jina hilo kwa mujibu wa katiba, ambapo ili atangazwe kuwa makamu wa rais ilipaswa kupigiwa zaidi ya asilimia 50 zile ya kura zote zilizopigwa na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatimaye kwa kauli moja wabunge walilipitisha jina hilo kwa kura 363, ambapo sawa na asilimia 100 na kumpitisha kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina la Mpango halikuwa ni miongoni mwa majina yaliyokuwa yanatajwa tajwa kushika wadhifa huo mkubwa katika serikali na pengine hata historia yake haikuwa ikifahamika na wengi, lakini hatimaye amethibitishwa kwa kishindo kikubwa ndani ya Tanzania. Ifuatayo sasa ni historia ya Daktari Philip Mpango, kuanzia kuzaliwa, elimu, nyadhifa alizowahi kuzishika kwenye mashirika mbalimbali na taasisi, kabla na baadaye kuingia rasmi kwenye uongozi wa serikali. Na hii ni historia ya Daktari Philip Mpango. Philip Mpango alizaliwa katika kijiji cha Kasumo Buhingwe wilayani Kasulu, Kigoma. Ni magharibi kabisa mwa Tanzania, katika familia masikini mno. Kwa bahati mbaya, baba yake mzazi Isidori Nzabayanga Mpango alifariki dunia tangu akiwa mdogo, jambo lililosababisha alelewe na mama yake pekee. Alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Kipalapala Tabora mwaka 1964, alikosoma darasa la kwanza na la pili. Baadaye mwaka 1965 akahamia katika shule ya msingi Kasumo alikosoma mpaka mwaka 1967. Kisha akajiunga na shule ya msingi Buyama Buhigwe ambako alisoma mpaka alipohitimu elimu ya msingi mwaka 1970. Baada tu ya kuhitimu elimu ya msingi mwaka 1971, Mpango alijiunga na shule ya sekondari ya Ujiji Seminari alikosoma mpaka kidato cha pili mwaka 1973. Baadaye alihamia katika shule ya sekondari Itaga Seminari iliyopo mkoani Tabora alikosoma mpaka kidato cha 4 na kuhitimu mwaka 1975. Baadaye alijiunga na shule ya Ihungo iliyopo Bukoba mwaka 1976 alikosoma kidato cha 5 na cha 6. Baada tu ya kuhitimu kidato cha 6 mwaka 1977, Mpango alijiunga na mafunzo ya kujenga taifa yani JKT katika kambi ya Buhombola Kigoma, kabla ya baadaye kuhamia Mlale JKT Songea mkoani Ruvuma. Baada ya kuhitimu mafunzo ya JKT, Mpango aliingia katika ajira ambapo alifanya kazi kwenye taasisi mbili, ile ya NPF na baadaye Elimu Supplies alikofanya kazi kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1981 akiwa kama mtafiti msaidizi. Mwaka 1981 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akisomea masomo ya uchumi ambako alihitimu mwaka 1984 na kutunukiwa shahada ya kwanza ya uchumi. Mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 1985, alipata ajira serikalini katika Wizara ya Kazi.
akiwa mchumi mkuu wa idara ya nguvu kazi, alikofanya kazi kuanzia mwaka huo mpaka mwaka 1986 kabla ya baadaye kuamua kurudi darasani. Mpango alirudi tena katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 1986 akisomea shahada ya pili ya uchumi, yani masters, mpaka mwaka 1988 alipohitimu na kutunukiwa shahada hiyo. Baada ya kuhitimu, Mpango alianza kazi ya kufundisha katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akiwa kama tutorial assistant na baadaye akapanda ngazi na kuwa mkufunzi msaidizi, yani assistant lecturer. Mwaka 1990 Mpango alienda kujiunga na Chuo Kikuu cha Lund nchini Sweden, ambako alisomea kozi maalum ya maandalizi ya shahada yake ya uzamivu, yani PhD coursework mpaka mwaka 1992. Akarejea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1993 hadi mwaka 1996 alipohitimu na kutunukiwa PhD, ambayo sasa ilibadilisha jina lake kutoka Philip Mpango na kuwa Dr. Philip Mpango tunayemjua leo. Akarudi kuendelea na kazi yake ya kufundisha katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akiwa kama mkufunzi mkuu wa uchumi, kazi aliyoifanya mpaka mwaka 2002. Mwaka 2002 alijiunga na Benki Kuu ya Dunia, yani World Bank, alikofanya kazi kuanzia mwaka huo hadi mwaka 2006 akiwa kama mchumi mwandamizi. Januari mwaka 2007 Mpango aliteuliwa na rais wa wakati huo Jakaya Mrisho Kikwete kuwa mshauri wa rais wa mambo ya uchumi mpaka mwaka 2009 alipoteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Alidumu katika nafasi hiyo kwa mwaka mmoja. Mwaka 2010 Daktari Mpango aliteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tume ya Mipango, kazi aliyoifanya mpaka mwaka 2015. Rais Magufuli alipoingia madarakani mwaka 2015, alimteua kuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, na baada ya siku chache akateuliwa kuwa mbunge wa kuteuliwa na waziri wa fedha na mipango, nafasi aliyodumu nayo mpaka jina lake lilipokuja kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais na baadaye kupitishwa na bunge kushika wadhifa huo mkubwa kiserikali. Huyo ndiye Daktari Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyeapishwa Machi 31 mwaka 2021 Ikulu jijini Dodoma. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim kwa kushirikiana na Kisa Daniel. Nimeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesoma kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV. Hakuna wasiwasi tena. Ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.